Kata hii ni nzuri sana, itakupigia makofi sana, ili baadaye waje wakucheki waseme ulifeli. Makofi yao hayo yaangalie yana unafiki ndani yake. Haya, nikwambie ukweli, hapa naongea cha moyoni mwangu. Ili ufanikiwe, ucheke unune, hivyo utafanikiwa. Lakini ukisema wanakusifia vile, wewe mwenza kweli wanakupoteza. Wewe 2025 watakupima kwa maendeleo yaliyofanyika. Hawatakupima kwamba ulikuwa unaongea na watendaji vizuri. Watendaji hawa wana kesho wanahama. Wewe Mlangali kutabaki kuwa kwenu, huondoki katu. Wapende sana, lakini uwe na mipaka kwenye kazi yako. Watakushangilia wana CCM hao mafundi. Ikifika muda wa uchaguzi utakuja kuniambia. Simamia unachokiamini, ndio maendeleo ya kata yako ya Mlangali. Na imani unaweza kufanya kazi. Lakini usichekecheke kivile. Muda wa kucheka cheka, wa kununa nuna, kazi itaenda. Ndivyo alivyo. Hawa wanaokupigia makofi leo, mwaka huu ukifika, hao ndio watasema hata mimi udiwani ura, ame udiwani wope huu. Ndivyo walivyo. Na ushuhuda mimi. Walikuwa wanacheka na mzee Mkonge vibaya mno. Yaani wanakula naye, wanafanya nini na tugongo, wanapiga pamoja. Hawa hawa. Kwenye kura akapata 69. Kata nzima kwa 600. Umeelewa hapo kwa mchezo?
67.
Mmenielewa vizuri hapo? Nakwambieni ukweli. Wewe jikite kutatua changamoto zao. Lakini wengine wanapenda ufeli ili wapate. Hamumkomeshi Mboya, mnaikomesha kata yenu. Mnanielewa vizuri? Uligombea, hukugombea, tena wengine bahati mbaya hawakugombea, lakini wanakuwa na chuki na wewe. Kwa faida gani? Wanataka kufeli, baadaye waje waseme umeona ameshinda. Kwa watakuwa wanakushauri kwenye njia ambayo si sahihi ili uanguke. Simama imara. Usichukue kila neno unalolisema, lichukue, lipokee, lichuje, ubaini ukweli ukoje. Maana ilenga lioperiliko. Watunguru hapa wao. Oh. Kila mtu atakosana naye. Lakini mwisho wa siku utakayetaka kutetea nafasi ni wewe. Hata kama wewe hugombei, CCM itagombea. Mnanielewa sawa sawa? Kwa hiyo mimi Ruangwa niko tayari kuungana na wewe kusaidia kwenye kazi pale ambapo unahitaji nguvu yangu. Na wewe ndipo hata usipohitaji nafanya juu kwa juu mwenyewe. Sinajua kata inanihusu. Kaburi siwezi kuhamisha. Litabaki Mlangali huku, kwa sio?
Ndiyo.
Kwa mengine na mimi nitakuwa nakusukumia hivyo hivyo juu kwa juu, na mengine nafanya mpaka sasa. Lazima kata ya Mlangali fine iende. Wewe kukufananisha na mimi wanakuonea. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri. Wewe sio mwenyekiti wa hapa. Msimuonee huyu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa nini?
Halmashauri.
Huyu sio mwenyekiti wa?
Halmashauri.
Maana yake nini? Mimi nilikuwa na nguvu ya ziada. Yeye ile nguvu hana. Sio kama mnanielewa leo.
Sana. Sana.
Yaani nataka kuwaweka sawa. Mkimfananisha huyu na mimi mnamuonea. Sawa na kumfananisha waziri na mbunge wa kawaida. Mnanielewa sawa sawa? Maana wewe ukiwa waziri unakakisi. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri nasema hili lazima liende. Lakini kwa sababu amesema Nyamu kakaangu hapa. Anasema nimetafuta pa kuingilia. Niko ndani. Si ndio nani? Huku ndani na nitazipiga vya kutosha. Nitapiga mwingi yani. Na uzuri wake Chama cha Mapinduzi kinaitambua jumuiya ya wazazi, kinaitambua kamati ya siasa. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa asilimia mia mia. Yaani niko vile vile yani. Maana yake nilikuwa likizo miezi kadhaa eti. Unanielewa sawa sawa? Ndio maana Kapota Maimba hapa anasema ulimchukua kweli, nilimchukua yule mkuu wa shule wa Iyula. Mpaka sasa anakwenda anakaa kidogo kule ndani anatoka. Nitafika naye shule inarudi ile. Si mnanifahamu mimi nilivyo. Yule nitanyoka naye. Akutapia. Wewe shule iko pale Itewe, tena iko Shomora kata ya Mlangali. Wanaiuza kijeuri jeuri.
Nikasema hapana. Tena wakati nilikuwa na kamwezi kamoja, nikasema tunalala mbele. Na tumelala naye mbele na kamati yangu hiyo. Kwa hivyo watumishi, timizeni majukumu yenu. Msaidieni diwani. Miradi iko mingi ambayo itaipa matokeo kata. Kashifa ziko hivi. Hajaoa. Sio wa Mbozi. Mara nini? Lakini nikasema lazima tufanye kazi tushinde. Na wengi mnajua nini kilikuwa kinaendelea. Mimi naumiza kichwa, tunashindaje? Eti nije kupambana na, kwani mimi niligombea udiwani jamani? Ni ushetani tu huo. Kwa sababu hata kwenye akili ya kawaida mimi sikugombea udiwani. Mimi niligombea ubunge, nilipata mshahara wangu, nilipigwa, si ndio? Si nilishindwa? Yaani nishindwe mimi kwenye ubunge, adhibiwe Mboya kwenye udiwani.
Hapana, hapana.
Unaona kwamba kuna watu akili haziendi sawa.
Ni chama.
Kwa sababu mimi sikugombea udiwani. Na uwezo wa kugombea nilikuwa nao. Na pengine ningeshinda au ningeshindwa pia. Sasa msitake kuleta kuharibu kata kwa sababu ya Eric. Mnanielewa vizuri? Lazima niwaambie ukweli, lakini niwaambie kwamba kata ni mali yetu sote. Tuitengeneze, tusiharibu. Mboya, afanya kazi yako. Na mimi nipo pale ambapo nitakuwa hai, nitaendelea kuunga mkono na kusaidia. Kata ni mali yetu sote, wala sio ya mtu mmoja. Wanaokushauri waendelee kushauri kwa dhamira ya kufanya, uendelee kufanya kazi nzuri. Sio baadaye watu wasema Mboya amana nginyi kata. Na kata hii ikiharibika, wa kwanza kuharibu ni CCM, sio Mboya. Mimi nawaambia ninyi ndio mnatengeneza visakata, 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 utungatiri, utungatiri. Unafiki mkubwa. Hao watakwambia wewe, wanapiga simu kwangu. Na nililazimika nijiepushe. Nimejitahidi sana nisiwe napatikana patikana hapa. Kwa sababu najua si wana majungu. Amepatunga atiri. Kwa hata nikaenda shambani kwangu pale chini napita tunaona kagari cha shambani. Kazi. Majungu majungu hatatusaidia. Leo mtu akikupinga jambo unasema huyu ni huyu mbaya sana, huyu ni msaliti. Yaani mtu msema kweli msaliti eti. Yaani ukimwambia mtu kweli anasema msaliti. Hapana, tusifanye hivyo. Mwasaku usifadhaike. Wewe ndio mwenyekiti wa kata. Tulia. Usichanganyikiwe, changanyikiwe, wale ni wakwako mbewe, mali yako wale. Sasa wanakuvuruga wale wewe. Wewe hujafanya chochote na hujakihujumu chama. Mbona ameshinda? Na watumishi wengine wanajiingiza humu. Afrani anasaliti chama. We. Wewe kama si zako hizo na wewe mtumishi wa serikali unaingia kwenye uongo. We. Sasa wewe tuliza kichwa. Fanya kazi ya chama. Leo tumekupa shughuli. Vikao simamia kuanzia kwenye matawi, kwenye mashina vifanyike. Habari nyingine hiyo sahau. Uchaguzi ulishamalizika, ushamalizika. Mwenyekiti wa kitongoji ndio huyu. Ila na wao wenyeviti wa vitongoji wasijibweteke kwamba kwa sababu kama alivyosema hawakufanya kampeni kokote basi watanifanya nini? Tutakufanya chochote. Chama cha Mapinduzi. Ndio maana hata naitwa anapuuza kwa sababu si kuumia chochote. Kama hujui kama muulize Mboya atakwambia uchaguzi ulivyo mgumu. Hela zinaisha. Wanasema na mimi kwa tumbwe, kwa tumbwe manjikoshi. Na zeba kuyanga habibi. Unachanganyikiwa unaenda kuuza kingine. Wanasema ye na mimi kutereni. Mwe na zeba kutereni leo kubibi unaenda kuuza kingine. Oh, na mimi kwa mlenje. Na zeku ye ukuba kwezesha mngao. Sasa wenzangu hao hawakufanya fanya hayo, ndio maana hata wanawasumbua watendaji. Lakini light mngelielewa, watendaji hawa mlipaswa kuwatumia vizuri. Watendaji hawa walifanya kazi katika mazingira magumu sana. Nakumbuka wakati fulani hadi ngumu zilikuwa zinapigwa. Nadhani wengine mnakumbuka. Sasa leo wewe mjumbe wa serikali unaanza kutusumbua kiurahisi rahisi. Na hili nalo niliseme pia, viongozi wa chama kuchonganisha serikali. Viongozi wa chama na nyinyi mna matatizo yenu. Tumesema sasa hivi unapochonganisha serikali, kwanza tuwekee hela za kampeni. Humtaki mwenyekiti wa kijiji, tuwekee hela za kampeni za uchaguzi wake.
Unanielewa?